Sasa tangu Rais Dr. Magufuli kufanya ziara bandarini hapo, ambapo alibaini makontena 20 yenye shehena ya mchanga wa dhahabu ambao unasafirishwa kwenda nje ya nchi. Ziara ya Rais Dr. Magufuli imemsukuma Spika Ndugai kufika bandarini hapo akiwa kiongozi wa bunge lenye wajibu wa kuishauri serikali. Akiwa bandarini hapo, Spika Ndugai akatangaza kuunda timu maalumu.
Katika kuunda timu hiyo, biashara hii inaendaenda vipi? Nani wanafaidika katika biashara hii nzima? Na tutapanua zaidi, sio hii tu ya mchanga au ya concentrate au wenyewe wanaita makinikia Kiswahili. Tutapenda kujua biashara ya madini, ya migodi ya madini kwa ujumla wake, sisi Watanzania tunafaidika kitu gani? Mkumbuke wanatulipa kodi kiasi fulani, ambayo kwa kweli kwa kuangalia kwa macho tu ni ndogo, lakini pia katika kodi ile wanachukua tena baadhi ya matumizi yao kutoka kwenye kodi ile ile ambayo wametulipa tena, TRA tena inawalipa tena. Kwa kinachobaki ni nini kwa sisi Watanzania?
Matarajio ya Spika Ndugai kwa timu hiyo pia ni kujua ukweli wa nani anayetakiwa kusimamia biashara hii ya madini.
Tunapenda kujua kupitia timu hiyo tutakayoiunda ni nani anasimamia biashara hii, kuanzia kwenye source mpaka hapa mpaka huko inakoenda madini yetu. Nani anasimamia maslahi yetu kule? Kama ni Ujerumani, nani anasimamia? Kama ni Japani, nani anasimamia? Kama ni China, nani anasimamia kule maslahi yetu? Unapelekaje mali yako mahali ambapo hakuna anaye kuangalilia?
Inawezekana ngazi kubwa wajui, lakini walitakiwa wote hao waje watoe taarifa.
Lakini pia akaweka bayana namna ambavyo Tanzania ingekuwa juu kiuchumi endapo biashara ya madini ingechukuliwa kwa uthamani wake.
Uchumi wetu mdogo unatufanya kesho kutwa tunaenda kwenye bajeti, wabunge kunyang'anyana, kila mtu anaondoka kama vile hajapata kitu, kwa sababu ya bajeti yetu ndogo, bajeti tegemezi, bajeti inayotegemea misaada kutoka nje. Kumbe wanaotusaidia wakati mwingine tusingehitaji misaada yao kama Mungu alichotupatia kama madini haya yangeweza kupata thamani halisi, tungeweza kuwa na maendeleo makubwa zaidi ya haraka zaidi.
Wakati wa ziara hiyo, katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini alikuwa na kibarua cha kujibu maswali mbalimbali.
Kwa sababu hapa naona sasa tumehama kile tulichojia, tunabishana content iliyopo kwenye container. Sasa hiyo wasiwasi wetu ulioko kwenye kilichopo kwenye container ndicho kinachotufanya tuzuie, au hiyo biashara tunataka tufanye wenyewe humu? Na je, tunayo capacity ya kuprocess hapa ndani?
Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Spika,
Sio lazima unijibu hapa, unaweza hata ukanijibu baadaye.
Hamna shida.
Taarifa iliyotolewa jioni hii na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu inasema Rais Magufuli ametengua uteuzi wa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Profesa Justin Ndalekwa, na nafasi hiyo itajazwa baadaye. Upendo Michael, Azam News.